Karibu sana katika taarifa mbalimbali, uchambuzi, maelezo pamoja na habari kwa undani kuhusiana na taarifa zilizochukua nafasi kunako anga la kimichezo hapa nyumbani nchini Tanzania. Lakini maalum kabisa zipo taarifa ambazo nimeweza kuziandaa kuja kwako na kwa kiasi kikubwa natamani kuweza kukufahamisha, na karibu uweze kuungana nami sasa moja kwa moja. Naitwa Kevin Novat kupitia hapa Dream Online TV. Kila mara tumekuwa tukikutana kuweza kupeana uchambuzi wa kina, maelezo pamoja na habari kwa undani. Sasa mara baada ya kuondoka kwa kocha Mbelgiji Sven Vandenbroeck ndani ya kikosi cha Simba, mambo yalionekana kuwa yatakuwa magumu, lakini kwa ambaye pia atakuja kuchukua mikoba yake, ikiwa ni mara baada ya kuweza kuingiza ama kuweza kuifanikisha timu hiyo kuingia kwenye hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika, na tena wakipangwa na miamba kweli kweli, wakipangwa na Al Ahly, walipangwa na El Merreikh, wakapangwa na AS Vita, timu zipatazo tatu na wenyewe wakiwa wanne kwenye kundi hilo A. Baadhi ya watu pia wakaanza kubeza na kuona kama Simba wasingeweza kufurukuta, lakini Simba kuonesha mwamba wao kwenye mchezo wa awali kabisa wanapata ushindi wa bao 1-0 kwa maana ya kwenye mchezo ule wa awali kabisa kwenye hatua ya makundi. Lakini hiyo ilikuja kutokana na Sven kuipeleka Simba katika hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwa kishindo mara baada ya kuondosha wa Zimbabwe FC Platinum wakipigwa kizito cha mabao 4 kwenye uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Mara baada ya muda Januari 24, Simba wakamtambulisha kocha Mfaransa Didier Gomes Da Rosa kuwa kocha mkuu wao mpya akisaini mkataba wa miaka miwili, mmoja kwa msimu huu na mwingine ataongezewa kutokana na mafanikio ndani ya kikosi hicho. Lakini kocha huyo pia ameanza kwa kasi kubwa hasa kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika kwa kushinda mechi zake mbili, moja ugenini dhidi ya AS Vita bao 1-0, lakini pia dhidi ya Al Ahly bao 1-0 kwenye uwanja wa Mkapa. Simba wanaongoza kundi lao, yaani kundi A, wakiwa na alama zipatazo 6. Kocha huyo pia amesaliwa na mechi 4 za ligi hiyo hatua ya makundi, ambako anafunguka juu ya hesabu zake sambamba na mchezo wake uliopita dhidi ya Al Ahly. Mchezo unaofuata dhidi ya El Merreikh ambao utapigwa tarehe 6 mwezi Machi. Na kama tunavyofahamu, Simba wanao mchezo wa ligi kuu Tanzania bara watakipiga dhidi ya JKT Tanzania kabla ya kusafiri siku ya Jumanne kuelekea zao huko Sudan kwenda kujiandaa ama kukipiga dhidi ya Merreikh, ambao hawa ni upinzani wengine na wako mwisho ama hawa ndo wanaburuza mkia kwenye kundi A na Simba ndo vinara kwenye kundi hilo. Lakini kipi kiliwapa matokeo kwenye mechi dhidi ya Al Ahly? Kocha anaeleza, kwanza ijulikane Al Ahly ni timu kubwa kwa hapa Afrika, lakini kitu kinachotubeba ni kuonyesha uwezo wetu katika kila sehemu ya uwanja. Tulijitahidi sana kupambana kila nafasi, japo tulikuwa na udhaifu kwenye sehemu chache tu, lakini tunazijua na tunachukua na kuzifanyia kazi mchezo unaokuja. Anajivunia ushindi huu. Ndiyo, najivunia ushindi huu, kuwa rahisi hata kidogo kupata. Tumepambana vya kutosha kuweza kufanikisha hili, acha tujivunie tu. Point 6 ni kitu kizuri kwetu kwa ajili ya wakati ujao. Hadi sasa pointi hizo pia zinatufanya tuwe kileleni mwa msimamo wa kundi letu. Jambo hilo pia ni zuri na linatupa kujiamini katika mechi zetu zijazo, kwa sababu tuna points hizo kwa sasa. Lakini kuhusu hilo, tuna muda mwingine pia wa kufikiri juu ya mechi ijayo. Itakuwa mechi ngumu kwa sababu naijua hiyo timu, lakini kwa sasa nadhani tunatakiwa kutokujipa mawazo sana kuhusiana na mechi hiyo itakayokuja. Ikumbukwe kuwa mechi ijayo ya Simba kwenye ligi ya mabingwa Afrika watacheza Machi 6 mwaka huu nchini Sudan dhidi ya El Merreikh Sports Club ambayo Gomes alifundisha kabla ya kutua Simba. Lakini mchezaji ambaye pia alionyesha mchango mkubwa unaweza kufikiri kuwa alikuwa ni Luis Jose Miquissone. Kila mtu anaweza kulizungumza hilo. Lakini kocha alipoulizwa umekionaje ama umeonaje mchango wa Luis Miquissone mbele ya Al Ahly, anasema sio Luis Miquissone pekee, kila mchezaji alipambana sana mechi hiyo kwa ajili ya kufanikisha matokeo ambayo tuliyapata. Mwisho kila mtu uliona alivyopambana mwanzo hadi mwisho kwa mchezo wetu ili kupata ushindi muhimu. Wote walionyesha viwango vyao. Anasema Miquissone ndiye ambaye alifunga bao hilo, kwa maana aliweka kambani bao hilo dhidi ya Wamisri kwa maana ya Waarabu. Na azungumzia Al Ahly National ambao watacheza dhidi ya AS Vita ukiwa ni mchezo wao Watatu, kwa maana watakutana katika mchezo wao watatu wote wawili, kwa maana mchezo uliopita kifahamu kwamba walikutana na El Merreikh waweza kuwachabanga mabao 4-1 ndani, na mwisho wa siku pia kuweza kupata alama tatu, lakini mbele ya Simba walidunda na kushindikana kuweza kufanya hivyo. Lakini yote kwa yote, nadhani hii ni katika hatua nyingine ambayo pia inawapa wakati mzuri pia wekundu wa Msimbazi Simba kuweza kufahamu kwamba wanaenda kukutana na timu za aina gani. Lakini Simba mpaka hapo walipofika, ikiwa ni orodha pia ya vilabu ambavyo vimeingiza mpunga mrefu kwa mwaka 2021 kwenye mashindano mbalimbali. Zawadi ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika, Simba ilichukua zaidi ya bilioni 1.3. Zawadi ya makundi kwa ngazi ya shirikisho Namungo alichukua shilingi milioni 600, na hivyo pia utagundua na kuweza kuona kwa namna gani ambavyo Simba wameweza kufanikiwa kwa kiasi kikubwa katika kipindi hichi, na ndio maana pia unaona wanavyoendelea kupambana na kuonesha umwamba mkubwa pindi ambako wanaelekea kwenye mashindano makubwa, kwa maana wanafahamu kitu gani ambacho kinaenda kuwa sehemu mojawapo ya yale ambayo yana kuwa upande wao ama katika upande huo mwingine. Lakini yote kwa yote naamini Simba wana wakati mzuri sana wa kuona ni kitu gani ambacho kinaendelea kuchukua nafasi, lakini pia kinaendelea kuwa sehemu ya matokeo ambayo wameendelea kuyapata. Kwa maana ukiangalia rekodi ambayo wameweza kuiweka katika msimu huu ama katika mwaka huu, utaona utofauti mkubwa kati ya Simba na namna ambavyo ilikuwa ikifanya katika michezo hiyo ya kimataifa misimu kadhaa iliyopita, ukiwemo ule wa 18 19, lakini pia 18 19, yes, ambako ndio rekodi ya kuingia robo finali pia iliweza kuwepo hapo pia. Lakini kubwa zaidi unaangalia na kuweza kuona ni kitu gani ambacho kwa kiasi kikubwa pia kimeweza kuwa kwenye mwendelezo, kwa maana ya wakati ambao Simba wanapambana kuweza kuona namna ya kuweza kupata matokeo katika michezo mbalimbali, lakini pia ratiba yao kwa namna wanafahamu wenyewe, wanajua wenyewe kwa namna ambavyo ratiba imebana, lakini bado wangali wanaendelea kupambana na kuweza kuwa katika wakati mzuri zaidi, na mambo ambavyo yanaendelea kuchukua nafasi katika mitazamo tofauti tofauti, lakini Simba wakifahamu fika kwamba wanakwenda kupambana kwenye mchezo huo kuweza kuhakikisha wanapata matokeo na kuendelea kuiwakilisha Tanzania pia kwenye michuano hiyo ya klabu bingwa barani Afrika. Na ili kuweza kuiwakilisha vizuri, wanastahili kuweza kupata matokeo mengine ili kuendelea kujiimarisha katika nafasi ya kuelekea robo finali ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Simba wanatabiriwa kuweza kufanya vizuri sana kwa maana kwenye mashindano haya ya klabu bingwa katika mwaka huu. Hii ni kwa sababu ya jinsi na namna ambavyo wameonyesha juhudi kubwa kwenye michezo tofauti tofauti dhidi ya vigogo barani Afrika. Ukizungumzia AS Vita, unazungumza miongoni mwa klabu iliyopata mafanikio mengi sana kwenye mashindano haya ya klabu bingwa barani Afrika. Lakini unapozungumza timu kama Al Ahly, ni fika na wazi kabisa huwezi acha kuyazungumzia mafanikio makubwa ambao wameendelea kuyapata kwenye klabu bingwa. Nadhani ni mabingwa zaidi ya mara 9 na bado kwa sasa ni mabingwa watetezi, kwa maana msimu uliopita wao ndo waliotoa kombe hilo. Sasa utaona na kuweza kushuhudia ni kwa namna gani ambavyo wamekutana na Giants, lakini wameonyesha ukubwa wao wa mapambano, lakini mengine mbalimbali ambayo Afrika na dunia inataka kuweza kufahamu kwamba kuna timu kutoka Tanzania na yenyewe pia uwezo wake ni mkubwa kwa kiasi hicho. Kwa hiyo yote kwa yote nadhani tuendelee kuombea heri, mafanikio makubwa pia pindi watakaposafiri siku ya Jumanne kwenda kujiandaa ama kufanya maandalizi ya mwisho kabisa ya mchezo wao dhidi ya El Merreikh ambao utapigwa tarehe 6, itakuwa ni usiku wa saa 4, na hivyo hapa nyumbani Tanzania tutashuhudia mchezo huo. Kumbuka kwamba Sudan joto ni kali sana, tofauti hata na Dar es Salaam yenyewe ambayo limekuwa ndo watu wanalalamika sana, lakini pale kuna joto sana kwa wakati wa mchana. Kwa hiyo nyakati za usiku walau linakuwa limeweza kutulia. Kwa hiyo tuombee kila laheri mara baada ya kumaliza mchezo dhidi ya JKT Tanzania Jumatatu, watasafiri Jumanne kuelekea Sudan katika maandalizi ya mwisho mwisho kabisa, na kocha kuweza kufahamu namna gani ya kuwakabili Merreikh na kupata matokeo ambayo yatakuwa ni furaha kwa Tanzania, wana Simba, lakini pia kuweza kuwapa ama kuiongezea nguvu safari yao. Na kama atapata alama 3, maana yake atafikisha alama 9 kwenye kundi lao na wataendelea kuwa vinara, kwa sababu hata kama Al Ahly atashinda dhidi ya AS Vita, maana yake hawezi kufikisha alama 9. Kwa hiyo yote kwa yote nadhani kila laheri kwa wawakilishi wa klabu bingwa barani Afrika wekundu wa Msimbazi Simba. Mimi naitwa Kevin Novat, the super defender, ni wapo uwanjani na vaa jezi namba 4.